Misele pia wanangu toka mageto nyumbani kelele Fina na Ross pishani na Joe na saka michele nabeba mitaa na peace waves utasema Nyerere kama Nyerere Nyerere kama Nyerere.
Yeah.
Unajua sasa hivi kikosi cha Kadu hakitaki tuingie mtaani kwake kabisa, na sijajua shida gani ambayo inamleteza hadi atuzuie kuingia mtaani kwake.
Kwa kuwa ni hivyo Lighton, hii vita tuimalize sio kwa damu.
Hapo uko sahihi, maana tukisema vita hii ishe kwa damu, watu wengi wataumia sana. Kwa hiyo inatakiwa tuimalize vizuri, sio kwa damu. Natumaini tutakuwa tumeelewana vizuri.
Ndio.
Na pia natakiwa tufanye hivyo ili hii migogoro iishe yote.
Naishi misemo ya babu. Kuna watu mjini wamekuja na ujinga na faa fundishwe adabu. Nimemeza mauaji na tema maarifa kwa sababu kichwani kitabu. Jichanganye vikiwa kijana nkizeka ukibonga natoka na mkwaju. Wa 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 juma neno can kill nobody. Vile I'm in business suit and tie utasema mwaisa mtumba.
Lighton. Lighton, leo hapa hakuna cha mazungumzo tena. Hii mitaa au ni ya kwenu au ni yetu, hakuna hapa katikati.
Kadu, mtaa huu haukuundwa kwa vita, ila unafanya watu wapigane ili kudhihirisha nguvu zako.
Nguvu ndio sheria za mtaa na sio hotuba zako hizo za amani.
Kadu na Lighton, kama tukipigana hapa mtaa mzima utaangamia. Watoto na wazee wataathirika.
Hiyo sio shida yetu. Sisi tumechoka kutishwa.
Wanangu unyonge huu. Unyo tafateni huko huko unyonge netu. Unyonge huu. Tafate huko huko huku. Unyonge huu.
Wewe. Hii vita hatutakiwi tuimalize kwa ugomvi.
Hata kama mkuu utapata huko huko unyonge huu. Unyonge mkuu.
Tulia sasa. Hii vita haitakiwi tuimalize kwa ugomvi. Inatakiwa tuimalize kwa maneno. Kwa hiyo inapaswa tuwe makini sana.
Wakitusaka hawatupati, tuko misele pia wanangu toka mageto nyumbani kelele Fina na Ross pishani na Joe na saka michele nabeba mitaa na peace waves utasema Nyerere kama Nyerere Nyerere kama Nyerere.
Yeah. Yeah. Kuishi kwingi kuna mengi, naishi misemo ya babu. Kuna watu mjini wamekuja na ujinga na faa.
Adabu. Nimemeza mauaji na tema maarifa kwa sababu kichwani kitabu. Jichanganye vikiwa kijana nkizeka ukibonga natoka na mkwaju wa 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 wa. Juma neno can kill nobody. Vile I'm in business suit and tie utasema mwaisa mtumbadi bra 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 bra. Nenda kama boss Mobimba, nenda kaf kap no kinga, miadui yangu maskini na ujinga. I know what I say, miss no Netflix, maybe you can chill, kill yourself if you ain't my goddamn fun. I can never look at you. Just mangara, sikuwa kizana mzungu, watapata 1.2, buzu kwenye 1 and 2, bubblegum rappers, yote sababu I'm chewing. Ukija mtaa niko number 1, soko la mtaa bila ubisha 1. Mwona tamani una shoot like Kali.
Dakika 90 akatuzingua usio.
Oh babu, usizingue, umesikia?
Wewe unaweza sana sio?
Oh, umedogo usizingue, umesikia? Usinichukulie kama jana, umesikia? Watatatatatatatata.
Usinichukulie hizi bro. Jana ulikuwa kwenye maya yako katamba sana, sasa umeingia kwenye maya yangu dogo, naweza nikakufanya kitu kibaya.
Wadogo, hizo kelele za shule zisimzuie tembo kunywa maji, umesikia? Usiniletee sako kutamoma wewe, sawa? Naomba ule kabunya dogo. Umesikia?
Unaamua nini wewe? Unaamua nini jamaa?
Oh!
Oh,
Oh babu, unasikia nini?
Yes. Mwanangu jana umezungua sana dakika 90 nzima naleta tension kama vile utujui wanangu.
Oh babu, unasikia? Ilinibidi nifanye hivyo sasa, ningefanya nini? Hem, kausha kula kabunya. Sema nini? Tembeza babu. Tembeza? Kula gwara mse. Oh, kama dawa.
Sema shida.
Kama jana.
Nikuite nini?
Tulia familia. Sema nini? Kula. Oh, maana tusema nini? Tuingie chemba hapa tuzungumze kidogo. Unajua nini mwanetu? Lighton ameshapata msaada. Kama utachukua hatua mapema, utakuwa umepoteza kila kitu.
Una uhakika?
Kufikia hapa nimeshaona kila kitu. Hakuna kurudi nyuma tena.
Sije kuwa unaletea taarifa hazina uhakika kama mwanzo. Unanijua vizuri sasa hivi. Nitaanza na wewe kama zikiwa za uongo hizo taarifa.
Haina noma mwanetu, hiyo ni issue ya uhakika, siwezi kufeli mimi. Wewe niamini, aminia. 45 kitengo hii.
Fresh. Jichenge basi usionekane mazingira haya.
Sema kama jana. Fresh.
Samahani kiongozi. Nahitaji kujua mlikuwa mnazungumza nini na yule kijana.
Alikuwa ameniletea taarifa za kuhusu kundi la Lighton. Amepata msaada kwa ajili ya kuja kutuangamiza sisi.
Wewe mpata msaada.
Ndio, Lighton kapata msaada sasa hivi.
Sasa itakuwaje kuhusu sisi kiongozi?
Kijana, tuliza pressure huko na master wako hapa.
Tunakuelewa kiongozi.
Hicho. Niki kaenda wapi?
Kuna kitu nimeshaanza kukigundua kuhusu Niki. Anaonekana kama vile anataka kuchochea pande zote mbili ili tuwe na mgogoro. Na kingine, kwa sasa hatujui alipo.
Kwani niki anashikana kina Kadu?
Nahisi kitu kama hicho.
Na kama anashirikiana nao, kwa nini tusimkatae?
Ndio.
Kwa sasa tusimkatae. Inatakiwa tumchunguze kwanza ili tujue. Maana sina uhakika 100%.
Huenda yupo nao na wanapanga mipango ya kuja kutuangusha sisi.
Wewe ni moto, unagombanisha nyumba zote mbili, ila ipo siku utapoteza na kubaki majivu.
Mimi nataka huo mtaa uwe chini ya utaratibu.
Utaratibu gani unaomaanisha wewe?
Nataka kuwe na amani pande zote mbili.
Mchezo unaocheza achana nao kabisa, utagharimu maisha yako.
Leo hakuna kurudi nyuma.
Na sheria ya muuni haipindi.
Kama ndo maamuzi yako, ngoja nione leo nani atasimama mwisho.